Leo nataka nikwambie hivi kwamba kwenye maisha yako, yani kwa vyovyote vile utakutana na hawa marafiki aina sita, na hawa marafiki lazima ujitahidi kuwaepuka mapema kabla ya kuja kurudishwa nyuma, kuharibiwa mahusiano yako, kuharibiwa maisha yako, au muda mwingine kuchanganyikiwa kabisa na dunia. Marafiki wa kwanza ni marafiki wa mbea. Wambea hawa ni wabeba taarifa zote mbaya za kulenga muda mwingine kukuchonganisha, za kulenga muda mwingine kukuharibia, za kulenga muda mwingine kukutengeneza kwamba wazidi kukufanya rafiki ili wazidi kukutumia vizuri. Lakini cha pili ni wanafiki. Hawa ni watu ambao wanacheka, wanafurahi, wanatoa tabasamu, kumbe mioyoni mwao pamejaa masizi. Wanakuwazia mabaya, wanakunenea mabaya na wanafikiria mabaya juu yako, na wanakuwa wanakuombea mabaya yakupate. Lakini watatu ni wachonganishi. Hawa watajifanya wema kwako, lakini wakienda kwa mtu mwingine watapeleka taarifa mbaya ili wazidi kukutengeneza watu hawakuchukie. Kwa hiyo marafiki hawa wachonganishi, lengo lao kubwa ni kutaka wewe uzidi kuchukiwa na kila mtu, bali ubaki nao ambao ni wanafiki wazidi kukuumiza. Lakini sita ni wachunaji. Ulishawahi kuona rafiki yako mkienda sehemu, wewe utahitaji ulipe nauli, ahitaji umlipie chakula, atahitaji muda mwingine na nguo yako aibebe, atahitaji, yaani kila chochote anachokitumia wewe ndo unakuwa ni source of income, unakuwa ni source. Sasa maisha ya hivyo, ukimpata rafiki wa vile, yani hautofanikiwa, utaishia njia panda. Lakini cha tano ni marafiki wakorofi. Marafiki wakorofi ni hawa watu ambao wao ni watu ambao wanataka wakutawale, wanataka wakuendeshe, wanataka wao waonekane ndo kila kitu na wewe lazima uwafuate. Ulishawahi kuwa na rafiki ambaye yeye akisema hataki umbishie, akizungumza hataki umbishie, na akifanya maamuzi fulani yeye ndo anaonekana yuko sahihi, na huyo huyo ndo atataka akutawale, akuendeshe na ufate kile kitu anachokifanya. Maisha yako ukimpata wa hivi, yani atakushusha thamani na atakupotezea ujasiri wako. Lakini marafiki aina ya sita ni marafiki wapenda starehe. Hawa ni marafiki ambao watakufanya ufilisike. Hawa ni marafiki ambao watapoteza pesa yako nyingi. Hawa ni marafiki ambao watakushauri kufanya vitu vibovu, labda kutoka, kunywa pombe, kustareheka, kupenda wanawake au wanaume, na kufanya vitu vyote ambavyo na mwingine haviongezi thamani, bali vinazidi kukushusha, kupoteza uchumi wako na kukufanya uzidi kufilisika zaidi. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako, pambana kuwaondoa marafiki aina hizi, kwa sababu ni chanzo chako wewe kukosa mwelekeo, kukosa thamani na kukuchonganisha na watu, lakini pia kukufanya uje kujuta baadaye. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Jifanye tathmini, jichunguze, alafu usisahau comment hapo chini ili tujue nini tufanye ili tuweze kuwashinda watu hawa. Asante sana, be a shining star.